Kulingana na takwimu zilizotolewa hii leo, kiwango cha ulipaji ushuru kilipanda miezi ya Novemba na Disemba kwa kiwango kikuu na kuwezesha shirika hilo kupita kiwango chake cha ukusanyaji ushuru. Matokeo hayo ni dalili nzuri, huku ikikumbukwa kuwa uchumi wa nchi uliathirika pakubwa kati ya mwezi wa Julai na Septemba kutokana na ukame, huku shirika hilo pia likikusanya kiwango cha chini cha ushuru.
We collected 136.8 billion shillings in the second quarter, which is above compared with the target of 134.3 billion shillings, thus registering a revenue surplus of 2.5 billion shillings and a performance rate of 101.9%.
Hata hivyo, shirika hili bado halijatimiza kiwango chake cha mwaka ikijumlisha ushuru wa miezi 6 hadi Disemba. Shirika hilo lilitakiwa kuwa limekusanya shilingi bilioni 262, lakini kwa jumla limekusanya shilingi bilioni 260.
Despite the cumulative underperformance in the first half of 2009-2010, we have achieved revenue growth of 13.1% compared to similar periods in 2008-2009. We are hoping rather to reverse the underperformance in the second half of this year, that is 2009-2010, to ensure that the target is surpassed by the end of June 2010.
Kwa miezi 6 ijayo, shirika hilo litaongeza jitihada za kukusanya ushuru pamoja na kuwahimiza wafanyabiashara wa eneo la Eastleigh hapa Nairobi kulipa ushuru, huku wananchi wakiombwa na KRA kusisitiza kupewa risiti inayothibitisha kulipwa kwa ushuru baada ya kununua bidhaa huko Eastleigh.